Ya yote tumefurahi kwamba wananchi wa kijiji hiki cha Ruu na kata hii ya Kiang'ombe kwa jitihada ambazo mmezitumia kama wananchi kuanzisha mradi huu wa nguvu za wananchi, lakini pia na mmechangishana milioni 49.
Kiang'ombe
Hilo ni jambo ambalo serikali ilistahili kuwapongeza na kuwashika mkono. Tumefarijika pia kwamba halmashauri ya wilaya ya Rorya imekopa mkopo, imepata milioni
iliomba msaada milioni 15. Ni msaada msaada NMB.
15 ya msaada na NMB imetoa kama msaada. Sasa fedha hizi ni za wananchi, msaada huu umekuja kwa wananchi, haupaswi kuliwa na wajanja wachache. Na diwani wetu tumefarijika, ametueleza kwamba kinachoendelea hapa ni ubabaishaji. Sasa mimi naahidi nitalifikisha jambo hili kwa wasimamizi wa halmashauri ambao ni TAMISEMI. Leo hii nitazungumza na waziri mwenye dhamana ndugu Mchengerwa leo leo ili atupe mwongozo kwamba utaratibu wa usimamizi wa miradi ya wananchi ndio huu ambao halmashauri imepata msaada wa NMB shilingi milioni 15 badala ya kuwa na mbao zinazoeleweka. Hapa kama unavyoona wewe mwenyewe, mkandarasi hapa anaunga vipande vidogo vidogo vya mbao. Unajiuliza injinia wa halmashauri yuko wapi? Unajiuliza mkurugenzi yuko wapi? Unajiuliza idara zenye dhamana ziko wapi? Ni imani yangu kwamba jambo hili kwanza, huu utaratibu utasitishwa, na sisi ACT Wazalendo hatuwezi kukubali fedha za wananchi zipotee hivi hivi. Hili ni jambo tutalibeba, na tukitoka kwa Mchengerwa tutakwenda mpaka kwa waziri mkuu. Leo leo mimi nitazungumza na waziri mkuu ndugu Majaliwa kuhoji mambo haya. Tunawashukuru sana.
Hili jengo limetuletea shida sana.
Naam.
Tunampigia injinia, injinia anasema kwamba ni la kisiasa. Wakati tunaanza hili jengo, mkuu wa wilaya alishauri kila hatua lazima ahakikishe kwamba injinia anakuwepo kila hatua, lakini kwenye upauaji injinia hatakiwi kuwepo. Mambo ya kisiasa kabisa kabisa. Tumempigia mkuu, tumempigia mimi nimpigie mkuu wa wilaya akasema atashughulikia kwa mkurugenzi, lakini hakuna majibu yoyote ilitoka.
DMO.
Tukampigia DMO, hakuna utaratibu mpaka message ya DMO ninayo. Nikamwandikia ujumbe kwamba hiki kinachofanyika kinafanyika kisiasa au namna gani, wakati hizi ni nguvu za wananchi. Lakini kwa sababu kama jinsi tulivyosema, sauti yetu mara nyingi inaishia hapa chini, hakuna kuisemea, na kwa sababu huko kuisemea, tunaomba jengo litusaidie mheshimiwa.
Jambo hili tunalichukua na mtaanza kuona matokeo.
Asante sana.
Asanteni sana.